Yes, bana, mambo vipi Mtanzania, Mwafrika Mashariki, popote pale ulipo, in and out of the country. This is Tupo Digital. Pita hapo kwenye YouTube, tunatumia Tupo Digital. Fanya kusubscribe ikikupendeza, bofya alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. Kama kawa kama dawa, as normal as usual, nice sauti na nasi, hivi ndio tunavyoendaga. Bana, leo hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa mbalimbali ambazo zimeenea na toka jana, toka majuzi na like kama wiki moja iliyopita na mwezi mzima uliopita, ni kwamba kiongozi wa upinzani ambaye alishawahi kuwa mbunge wa Arusha mjini Bwana Godbless Lema, taarifa zake zilikuja za kwamba yupo mbioni kurejea nchini, na siku ya kesho tarehe ya kwanza mwezi March 2023 anatarajia kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro, Kilimanjaro International Airport, na tayari watu wameshaanza kujikusanya kusanya, watu wameshaanza kusafiri, vyombo vya habari, waandishi na nini kujitokeza katika eneo la tukio kwa ajili ya kumlaki huyo alikuwa kiongozi wa Chadema. Shapita pale Arusha mjini kuwa mbunge kwa miaka 10 mfululizo. Sasa wana Arusha na watu mbalimbali wa kambi ya upinzani tayari wameshaanza kujiongea jongea kule katika jiji la Arusha kwa ajili ya kumlaki, kumpokea kiongozi huyu. Sasa Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wameonekana kuwa watetezi zaidi wa haki za binadamu, wameonekana kuwa watetezi wa masuala ya kiraia na vitu kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Nay wa Mitego, yeye ameposti picha ya Godbless Lema. Hii inaonekana yupo katika uwanja wa ndege wa nchi za wenzetu huko akiwa anabadilisha ndege kwa ajili ya kushika ndege ya kuweza kuja nchini Tanzania. Nay wa Mitego anasema, ameandika caption inayosema karibu tena nyumbani my brother Godbless Lema, kesho mimi utanikuta pale airport Kia, atakuwa kabaki ndugu yetu Roma, but na yeye soon anarudi, tuje tuwasemee walala hoi wenzetu juu ya maumivu yao, shida zao na changamoto zao. Haya, hiyo ni posti ambayo ameiposti Nay wa Mitego. Tunajua kabisa Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wamekuwa washatwaga nyimbo ambazo zimekuwa zina kashikashi sana huko, nyimbo ambazo pia ishasotea ndani huyu Nay wa Mitego kwa kipindi hicho. Sasa katika uwanja wa comments anafahamika kama Davy Mnyenze, yeye anasema Nay True Boy TZ, wewe ndio unayeweza kuwaongelea walala hoi, lakini hao wengine waliwakimbia walala hoi. Isaya Mwabulanga kupitia comments ya Instagram anasema hongera sana Nay, Mungu alikupa kitu kikubwa sana, unapenda haki na ukweli. Wasanii wenzako wako busy na Mwana FA, lakini wewe jicho lako lipo tofauti, linamuona Godbless Lema. Haya ni baadhi ya maoni ya watu, lakini Adam Chomvu presenter kutoka CMG pale kaandika Wolf. Alafu Sadik Lukindo naye anasema who is he then? Haya ni maoni ya wana Instagram ambao wameengage kwenye kile ambacho Nay True Boy amekiposti siku ya leo, na yeye bana anaonekana kwa mujibu wake sasa naye atakuwepo pale Kia kumlaki Godbless Lema. Kwa hayo na mengine mengi, kuwa wa kwanza kupata info new updates, fanye kusubscribe hapo Tupo Digital. Twende sawa.